Wa uzima. Mkate wa uzima.
Angalia tu mambo yaliyoko kwenye familia haya, kama ni yanaungana kimnyororo.
Tafakari, tafakari, tafakari.
Kuna matatizo yaliyoungana. Mnakufa kwa kansa, sukari, presha.
Ni kweli. Yes. Yes.
Haya ni matatizo yanayofuata mnyororo wa damu, yameungana, yanatoka kwa huyu yanaenda kwa huyu.
Amen. Yes. Amen.
Sema amen.
Amina.
Yanafuatana, yameungana.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Sukari, sukari, presha, presha, ajali, ajali, kansa, kansa, umaskini, fukara, madeni, vifungo vya ndoa, ni vitu vilivyoungana.
Zile zile. Ile ile. Ule ule. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Ukiangalia dada hajaolewa, wewe mwenyewe bado.
Vile vile.
Hata kama uliolewa ni kama ulienda kusurvey kwenye ndoa, kuchungulia, alafu ukarudishwa na mafurushi nyumbani.
Ndiyo.
Hebu piga sauti, sema sio mimi. Unajikataa.
Hapo.
Manake kuna mnyororo wa maafa ulioko ndani ya familia.
Yes. Amina.
Kuna vifungo vinavyoungana, vinavyofanana. Hata ujaribu kutoka, lakini unajikuta unaburuzwa na ile minyororo.
Yes. Yes.
Unaambiwa unakokwenda kwenye ndoa sio, familia hii haiolewi.
Sio. Yes.
Na kuambia utafukuzwa hata na stuli, unapigwa na stuli na mapanga na bastola na gobori. Ukigoma na kushikia gobori, nenda kwenu. Sasa usiogope gobori,
Hapo.
cha kufia mapenzi, unakimbia.
Hapo.
Na leo uko kwenu.
Ndio.
Uongo kweli? Angalia unavyoitika.
Hapo.
Hiyo ni laana, na leo huo mnyororo tunaukata kwa jina la Yesu.
Katika
Tunataka tukuunganishe na cheni ya ndoa ya kutoka mbinguni, ndoa zisizokufa, ndoa zisizoanguka, ndoa zisizoisha, ndoa za kufa na kuzikana.
mpya. Ndio. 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 Pokea.
Kama ni amina, lipuka mpaka Yesu akusikie.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sasa kwenye mizimu tumezungumza, kwenye uchawi ni mnyororo tu wa roho za kichawi.
Yes. Yes. Amen.
Unaona mama alikuwa na uchawi, hautaishia kwake, lazima atafute mtu wa kumwambukiza kwenye hiyo familia.
Yes. Amina. Kabisa kabisa.
Ni mnyororo.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Ni cheni kwamba shetani anaunganisha na hawezi kukuacha bila kurithisha mojawapo wa watoto wako mkoba wako.
Ndio. Yes. Amen.
Unaitika kwa kichwa, itika sauti. Nasema lipuka vizuri, Yesu asikie. Unashangaa uchawi alikuwa nao mama mkwe mpaka mjukuu na kitukuu, lazima awaingize kwenye ile cheni ya uchawi, mkoba wa uchawi.
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Uganga alikuwa nao babu, lakini kuna vitu vitaanza kusumbua wajukuu watoto, mpaka ukienda kuuliza uliza huku na kule, unaambiwa bwana, kuna mkoba unakutaka uingie kwenye cheni ya familia, wakuburuze wanavyotaka.
Ndio. Amen. Yes. Hapo. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Na watu wengi wanasumbuliwa sana na majini ya aina hiyo, wanasumbuliwa sana na mizimu ya aina hiyo ya uchawi na uganga.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Sema amina nzuri sana.
Amen.
Lakini kupitia ibada hii, hiyo cheni inaenda kukatika kwa jina la Yesu Kristo.
Leo tangazo.
Na ambacho ninataka ukione ni cheni au mnyororo wa uganga.
Amen. Yes.
Uganga unaweza usiwe kwenye familia.
Amen.
Familia nyingi au makabila mengi hayana mambo ya uganga ndani yao.
Yes. Amina.
Na ndio maana wakikumbwa na maafa wanaenda kutafuta waganga sehemu zingine ili watafute tiba.
Yes.
Na Kati ya vifungo vinavyowasumbua watu wengi waliookoka sasa hivi ni vifungo vya uganga wa kienyeji.
Amen.
Na hivyo vifungo ni chale walizochanjwa kwenye miili yao.
Kabisa kabisa. Ndio.
Ni cheni mbaya sana ambayo majini yanasafiria.
Amen. Yes.
Unashangaa
Yes.
kuna vitu vinatembea tembea mwilini mwako uvielewi, vinakuja kichwani, vinatembea tumboni na unavisikia kabisa, nyoka si nyoka, kinyonga si kinyonga, chura si chura.
Ndio. Sio. Sio. Yes.
Na kuna kakitu kako kanawika kama jogoo, unakasikia kwa mbali.
Ndio.
Unaweza kuita hata mume, unamwambia hebu sikiliza hii, sikiliza.
Up. Up.
Akisikiliza tumboni anasikia kweli kuna kitu kinatembea ndani ya tumbo.
Yes.
Na hiki kitu akikuja tu kwa kukuvamia, ulichanjwa chale.
Chale. Yes.
Wengine ni mnyororo. Sema amina nzuri sana.
Amen.
Ni mnyororo wa makuku, amechanjiwa kuku za kila aina.
Amina.
Nyekundu, nyeupe, nyeusi, makondoo, mang'ombe, vyote tu vinachinjwa, anafanyiwa makafara yeye.
Yes. Ndio. Yes.
Huwezi kuwa mtu wa kawaida.
Haiwezekani.
Hata umeokoka, Yesu huwezi kumuona kwa sababu mwili umelemewa na minyororo imetiwa uzito.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio. Ndio.
We mwenyewe unashangaa kuomba, una kiu ya kuomba. Umeacha uganga, umeacha ushirikina, umeacha matambiko, umeacha vitu vyote, umemwamini Yesu.
Yes. Yes.
Lakini kiu tu ya kumwomba Yesu haipo.
Haipo. Yes.
Kiu tu ya kufanya maombi ya kufunga haipo.
Ndio. Haipo.
Ukisikia tunafunga siku 3 ngomeni, unatafuta safari. Na utashangaa tukimaliza tu maombi ya kufunga Jumatatu kesho, Jumanne kuna watu wanarudi kanisani.
Hapo. Yes.
Nasema cha kufia. Kufunga swaumu aliyoichagua Mungu ni kufungua minyororo.
Amen. Amina.
Sawa sawa na Isaya 58 na mstari ule wa 6.
Yes. Kitabu cha Isaya sura ya 58 na mstari wa 6.
Ndio.
Ninasoma kwa jina lake Yesu. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira,
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira,
kuwaacha huru walioonewa,
kuacha huru walioonewa,
na kwamba mvunje kila nira,
na kuvunja kila Sema amina.
nira. Yes. Amen.
Sasa watu wengi wamefungwa katika maeneo mbalimbali.
Yes.
Wengine ni eneo la uchumi.
Ni kweli.
Hawana financial freedom.
Ndio, uhuru wa kiuchumi. Yes.
Uhuru wa fedha kwenye maisha yao hakuna.
Amina.
Uhuru wa kiuchumi hamna.
Hakuna.
Hawezi kununua gari anayotaka.
Ni kweli.
Hawezi kuendesha kujenga nyumba anayotaka.
Ndio.
Hawezi kula anachotaka.
Ni kweli kabisa.
Yaani anajimenya akienda hotelini mpaka aulizie bei. Kwani shilingi ngapi?
Hapo.
Akiambiwa 20,000, anapiga mahesabu.
Yes.
Hii 20,000 kilo ngapi za nyama?
Tayari, tayari, tayari.
Nyumbani. Na hii 10,000 haitoshi nyanya na vitunguu kweli?
Tayari.
Na kilo 3 za mchele.
Tayari.
Ana vimahesabu vya ajabu ajabu kichwani. Kwa sababu nini?
Yes.
Hana uhuru wa kiuchumi.
Kabisa kabisa.
Mtu aliye na uhuru wa kiuchumi hana mahesabu.
Hey!
Kwa sababu anajua ya kwamba ana uhuru wa kiuchumi.
Hey!
Ana akiba ya kutosha.
Ndio.
Anapata hata hapa alipo bado yuko kwenye mzunguko wa fedha.
Aya. Hey!
Na Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote.
Hey. Yes. Yes.
Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe kinafurika.
Amina.
Muda wote kikombe ukichota, unakuta tena kimefurika.
Hey. Imo. Hey. Yes.
Akaunti inafurika.
Aya.
Kikapu kinafurika.
Wewe.
Benki kunafurika.
Wewe.
Nasema store ya chakula imejaa.
Napokea. Yes.
Huna mashaka kwa sababu hujafungwa kiuchumi.
Amina. Ndio. Amen.
Hebu mwangalie jirani, muulize umefungwa uko huru?
Umefungwa upo huru.
Mfanyie fujo kidogo, asijifanye kumenya menya. Mfanyie fujo, muulize umefungwa kiuchumi uko huru?
Umefungwa kiuchumi upo huru.
Anasemaje?
Amefungwa na minyororo mizito.
Hiyo ni minyororo mikubwa sana.
Yes.
Una mahesabu makali. Ukiingia hotelini, ukiagiza hata 2000 imebaki.
Hapo
Waiter, leta chenchi.
Eh, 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 eh.
Sasa waiter, kuna ile kipchenchi jamani, hamjui. Mtu anapokuhudumia hudumia vizuri, tena sio ile chenchi unamwongezea amo.
Yes.
Asante kwa huduma. Sasa we una mahesabu makali
Yes.
na miwani mikubwa. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Unadai chenchi kwa fujo, leta chenchi.
Hapo.
Hoteli ya kitalii iwe hawadai chenchi. Kwani juisi ilikuwa shilingi ngapi?
Hapo.
Anaanza kupiga piga mahesabu. Na mchele. Kwa hiyo na mishkaki na hii chipsi.
Yes.
Si bado 1500.
Hapo.
1500 huwezi kuweka hata kwenye mafuta kwenye gari.
Hapo.
Unatoka jasho.
Yes.
Si makosa yako.
Amina.
Ni vifungo ulivyofungwa.
Vifungo.
Una chale mbaya.
Ndio.
Pesa kuipata paka ikutoke jasho.
Yes.
Kuna watu wanapata pesa kwa kufanya kazi nyepesi.
Nyepesi.
Anasaini tu karatasi.
Aya.
Ofisini anasaini tu, anasaini, anasaini. Na kutia mihuri, mwisho wa mwezi ana mafungu ya kutosha.
Oho.
Lakini wewe kila unachokifanya unatoka jasho na hakuna matokeo.
ndio Kabisa kabisa kabisa.
Ukipiga amina ndogo ni wewe unajifunga mwenyewe.
Yes.
Na kuchokoza kwanza ni kutibua hasira kwanza.
Amina.
Ili tunapoingia kwenye maombi usione ni jambo jepesi.
Ndio.
Lazima uombe kwa bidii.
Amina.
Nitakuwa mfungwa hivi mpaka lini?
Lini?
Nitakuwa kwenye cheni ya madeni mpaka lini?
Lini?
Nitakuwa kwenye cheni ya umaskini mpaka lini?
Ndio. Lini?
Nitakuwa kwenye cheni ya ufukara mpaka lini?
Mpaka lini?
Yesu nisikie leo.
Yesu.
Nimechoshwa na minyororo hii.
Yesu, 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 Yesu.
Niko kwenye cheni ya kupata hasara
Ndio.
badala ya faida.
Ndio Bwana.
Na kuna watu wana cheni, kila wanachofanya lazima wapate hasara badala ya faida.
Ni kweli. Kabisa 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 kabisa.
Malengo yako ni ya kupata faida, lakini hasara inakuandama.
Ndio. Yes.
Kuna cheni iko kwenye familia.
Ipo.
Sema amina nzuri sana.
Amen.
Na ni muhimu ukaelewa, wengi wachawi mnaowaona ndio hawa hao waganga.
Yes. Amen. Amina.
Hakuna mganga anaweza kukuagua asipojua kuloga.
Kabisa kabisa kabisa.
Nao ni wachawi tu.
Amen.
Ni mara ngapi humu ndani ambapo mmeona kuna kijana alikuja humu ndani, amekuja kujitoa kwenye uchawi, anasema kaka yake yuko kwenye uganga.
Yes. Amen. Tunakumbuka.
Kwa hiyo yeye analoga alafu anapelekea kaka yake anaenda kuagua.
Yes.
Mnakumbuka hiyo kesi huko ndani?
Tunakumbuka. Yes.
Leo tulikamata binti moja hapa, ni mganga na ni mchawi.
Yes.
Sasa mtu kama huyo utaponaje?
Haiwezekani. Yes.
Utapona namna gani?
Haiwezekani.
Ni matatizo unaongeza juu ya matatizo.
Ndio.
Na wachawi wanajua kushika, hawajui kuachia.
Yes. Hapo.
Waganga wanajua kuongezea matatizo juu ya matatizo, kwa sababu kuna maroho ambayo wao wana elimu nayo zaidi ya wanajifanya wazoefu kuliko wachawi.
Hapo hapo. Yes.
Kwa hiyo akiangalia akiona pepo namba 5, anaenda kutafuta pepo namba 7, anakuja kukupachika.
Yes.
Ndani ya siku 3 unaona kama umepata nafuu, na lenyewe likianza kujigeuza geuza, ndio matatizo yanaongezeka.
Yes. Ndio.
Unarudi tena, yamerudi, anaongeza tena namba 12.
Hapo.
Matatizo juu ya matatizo.
Kabisa kabisa kabisa.
Usikubali
Ndio.
kuingizwa kwenye minyororo mizito.
Nakataa. Yes.
Daudi alipokuwa anaenda kupambana na Goliath, Sauli alimwambia, alimvalisha mavazi ya vita.
Yes. Amina.
Maandiko anasema alivyovaa kaona mavazi ni mazito, akayavua, akasema naenda kwa jina la Bwana wa majeshi.
Mazito. Ndio. Yes. Yes.
Kila mtu amepewa njia yake ya kupambana. Usijaribu kwenda kuapply nguvu kwa shetani. Hauwezi kulishinda giza kwa kuingia gizani zaidi.
Haiwezekani.
Adui wa giza siku zote ni nuru, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Angaza. Ndio. Amen.
Nuru ni Yesu.
Angaza leo.
Na Mungu alipoanza kuumba ulimwengu, giza lilikuwepo.
Yes. Amen. Yes.
Cha kwanza alichofanya ni kupambana na giza.
Amina.
Akasema iwe nuru.
Yes.
Biblia inasema nuru ikawa.
Ikawa.
Akaona nuru ya kwamba ni njema.
Ni njema.
Akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Yes. Amina.
Manake cha kwanza kupambana nacho kwenye maisha yako ni giza.
Giza.
Usikubali kuingizwa kwenye giza.
Ndio. Yes.
Na hauwezi kulishinda giza ama kushindana na giza kwa kuzama kwenye kilindi cha giza.
Ndio. Ndio. Haiwezekani.
Narudi tena.
Tena.
Adui wa giza ni nuru, na Yesu Kristo ndiye nuru ya uzima.
Angaza. Haleluya.
Unaelewa uelewi?
Na naelewa.
Kama unaelewa sema amina, Yesu akusikie.
Amen.
Kwa hiyo utaona katika Yakobo hesabu ile sura ya 23 na mstari wa 23, Mungu anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli hakuna uganga katika Yakobo, wala hakuna uchawi katika Israeli.
Yes. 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 Amen. Yes. Amina. Yes.
Maneno haya anayatamka mganga wa kienyeji
Hapo hapo.
Balaam, baada ya kuwajaribu Israeli na kuwashindwa kupitia uganga wake na uchawi wake.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Na mimi na uhakika kama una kitu cha Mungu, uganga hautakuzuia.
Ndio. Aya, hey.
Nasema kama umebeba cha Mungu, uchawi hautakuwa kikwazo.
Ndio. Hawezi.
Acha kulalamika.
Amina.
Wachawi ni wengi, waganga ni wengi, babu alikuwa hivi, sijui shangazi alikuwa hivi.
Wewe ndio.
Wewe ni wewe, Na ulimezaliwa peke yako, siku yako umetumwa kwa ajenda maalum.
Ni kweli. Ndio. Amina.
Na Mungu akikupa neema, ukazaliwa kwenye familia ya giza, lakini wewe ukatiwa macho yako nuru, ukaanza kuona ule uchawi na uganga ulioko kwenye familia na ule ushirikina na kuuchukia na kumkimbilia Yesu, ujue wewe umeshuka kama askari wa mwamvuli kwenye hiyo familia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yesu. Ho!
Ni jasusi la mbinguni.
Wewe
Umetumwa kupeleleza, ujue asili ya nguvu za ukoo, asili ya uchawi wa ukoo, asili ya uganga wa ukoo.
Ayayayayayaya. Ndio.
Na Mungu anayeishi kupitia mafuta ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, unazo nguvu za kuingia na nguvu za kutoka.
Yesu. Amen.
Una nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza.
Ndio. Amen.
Haijalishi walikupitisha kwenye chale ukachanjwa chale, haijalishi walikuwa umezaliwa na mama mchawi au mganga mama ya baba mchawi, na kuambia utapasua katikati yao.
Ndio. Hey. Ndio. Ndio. Aya. Hallelujah.
Wanaotaka kupasua waseme amina.
Amen.
Fanya fujo kwa watu watatu, waambie hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa, utakaonizuia kufanikiwa mwaka huu.
Yes. Oh.
Na kila mnyororo ulioko ndani ya familia, ruka juu, sema unizuii, sema unifungi, piga sauti, sema Yesu nisaidie.
Ndio. Wowote. Yes. Haunizuii. Haunifungi. Yesu, alafu tia saini, tia saini, tia saini. Chapa, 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 chapa. Haleluya.
Acha malalamiko. Una malalamiko mengi. Hivi hatufanikiwi. Unajua bibi yangu. Hivi hatufanikiwi. Unajua kaka yangu. Hivi hatufanikiwi. Unajua jirani yetu. Hivi hatufanikiwi. Unajua kwenye ukoo.
Malalamiko.
Nataka nikwambie ile neema uliyoipata wewe, hakuna kinachokushinda kwenye huo ukoo.
Amen. Amen.
Mkate wa uzima.